Kuna watu waliamini jana Taifa Stars atashinda.
Ndio.
Watu hao waliongozwa na Nana Jacob. Yeye ndio alikuwa kinara, alisimama pale mbele, twendeni jamani wazalendo. Wakanilazimu mimi mpaka niimbe wimbo hapa ule, watazama ramani utaona nchi nzuri. Kweli nikawimba jana, niliuimba
Hebu uimbe kidogo.
Rudia, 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 rudia,
hapa kwa manufaa gani
rudia.
Kwa hiyo jana hujaona Tanzania imecheza?
jana bwana?
Tumecheza mpira, tumekosakosa sana, tumewakosa sana. Hujaona ile bichwa la Faisali?
Ndio, lakini pia hata
Kile kichwa cha mkizi, kile samaki mkizi.
sisi tumewakosa kosa sana na wao wametukosa kosa sana. Wale jamaa sisi tunawaita Wahabeshi.
Wahabeshi kutoka Ethiopia.
Na wakipita
Wanaongea lugha ya Kiarmaiki. Wanaongea Kiarmaiki.
hapa kwenu nyinyi bila vibali, nyinyi huwa mnawaita wahamiaji haramu.
Ni haramu, wakimbizi.
Ndo wale sasa.
Si nandi pale? Wapi?
Sasa
Kuna nandi pale alisha wanandi sana pale.
tuambie
Wanasema Makambako hapo, Njombe hapo.
kabisa. Tuambie Shalom, hali ya mchezo ilikuwaje na kile tulichokipata ni tulichokitegemea na tulitegemea nini? Labda
Kwa tuseme kwa taswira ya nje ambayo tulikuwa nayo kabla ya kwenda kwenye mchezo, tulikuwa tunaenda kuondoka na alama 3 na zaidi hata ya goli 2. Iko ndo ambacho wengi tulikuwa tunaamini na wengi sana walikuwa wanaamini Ethiopia tunamfunga 5. Kwenye FIFA ranking, yani vile viwango vya soka duniani, wao wanashika nafasi ya 145. Chini kabisa, zaidi ya nafasi 20, si tupo juu. Mara ya mwisho sisi tulikuwa nafasi ya 114. Na tulikuwa tunaamini kwenye mchezo wa jana ushindi ulikuwa ni lazima. Leo ni Alhamis, jana ni Jumatano tarehe 4. Tulikuwa tunaamini jana tarehe 4 mwezi wa 9 ushindi lazima tupate dhidi ya Ethiopia. Changamoto ambayo imetokea, unaweza kusema tumeanza mguu ule ule ambao tulianza nao msimu uliopita tulipokuwa tunashiriki michuano ya AFCON. Tukumbuke nyumbani hatukufanya vizuri sana. Mechi yetu ya mwisho sisi Tanzania kushinda nyumbani ilikuwa ni mchezo kati ya Niger na tuliofunga goli 1 ambalo alifunga Simon Happygod Msuva. Hilo ndio goli pekee. Na msimu uliopita tumefuzu michuano ya AFCON ya 2023 ambayo imefanyika mwaka 2024 pale nchini Ivory Coast, ambapo tumeenda tumeshiriki. Na mbaya zaidi ni kwamba tulifuzu katika michuano ya AFCON nchini Ivory Coast tukiwa na pointi 8, lakini huwezi kuamini kati ya hizo pointi 8, pointi 3 pekee ndio tulizotoa kwenye uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambazo hizo pointi 3 tuliifunga timu hii moja, tukumbuke, ambao walikuwa ni Niger goli 1, lakini pointi 5 nyingine zote tulizitoa ugenini, ikiwemo moja kutoa sare na Algeria mchezo wa mwisho, lakini 2 3 ambazo ukijumlisha inakuwa 4 tuliofunga Uganda katika uwanja wa Ismailia pale Misri, kwa sababu Uganda kati tunakutana nao mchezo wa ugenini wenyewe walichagua uwanja wa Misri, kwa hiyo tukaenda tukawafunga, na 3 nyingine jumlisha ziweze kuwa 5 tuliwafunga Niger, tulitoa sare na Niger tena, kwa hiyo zikawa 5 ugenini 3 nyumbani, jumla tukawa tumefuzu kwa alama 8. Kwa hiyo Watanzania wakiangalia ile chati ya msimu uliopita na msimu huu wanaona tupo katika safe zone, lakini mbaya zaidi tulichukua alama 3 nyumbani kwa Niger ambao katika FIFA ranking tulikuwa tumewazidi na wao walikuwa chini yetu. Sasa msimu huu tumeanza vibaya kukutana na Ethiopia ambao ukiangalia katika viwango vya FIFA tumewazidi mbali na ndio tumetoa nao sare. Nilikuwa nasikia baadhi ya watu walikuwa wanatoa view zao, walikuwa wanajinasibu kweli kwamba hawa Ethiopia tunawapiga nje ndani, yani tunageuza tu kama chapati, unaanza huku ukiona imeiva na huku tena na hivyo unaitoa. Ndio tulivyokuwa tunaishi. Lakini nilisema Ethiopia ni miongoni mwa nchi ambazo wachezaji wake wengi kwanza wanacheza ligi ya ndani, na jana kwenye ile first level hakuna mchezaji hata mmoja alikuwa anacheza nje. Beki namba 4 namba 5 wanacheza Bahir de Kanema ambao walicheza na Azam msimu uliopita wakawafunga. Mchezaji wao mmoja pale alikuwa anacheza mbele, alikuwa anacheza Bahir de Kanema. Kuna kapteni wao yule nambari 6 Patosh, yeye anacheza nandi, kuna klabu moja inaitwa Kenena pale pale Ethiopia. Na wachezaji wengine wanacheza Ethiopia Insurance. Kuna mabeki wa mafullback wawili walikuwa wanacheza klabu moja pale nchini Ethiopia inaitwa Ethiopia Insurance. Kuna wengine wanacheza Kedas St George ya pale Ethiopia, moja ya vilabu vikubwa ambavyo sisi Tanzania hapa tunavifahamu. Kuna wachezaji wengine wanatokea klabu ya CBE ambayo itakuja kucheza na Yanga katika michuano inayokuja CAF Champions League hatua inayofuata. Kwa hiyo asilimia kubwa wana wachezaji wanaocheza cheza Ndani.
Ndani.
Kocha wao anaitwa Gebesi Haile, si unajua ile Haile Selassie.
Yeah.
Kocha wao anaitwa Haile, na yeye pia amefundisha sana soka la ndani, ni mzawa. Kwa hiyo kocha wao pia ni Mwethiopia. Kama sisi wa Tanzania tulivyokuwa kocha wetu ni mzawa, na wao pia kocha wao ni mzawa, na amekaa sana kufundisha vilabu vya ndani, na ndio maana anaita wachezaji wengi sana ambao wanacheza ligi ya ndani. Na hawa watu sio kwamba hawana wachezaji ambao ni wa kimataifa. Wana mchezaji wao mmoja anaitwa Abubakar Nasir. Huyu bwana ni majeruhi. Hawakuweza kumjumuisha kwenye kikosi chao. Anachezea kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns na aliondoka pale Ethiopia kwenye klabu kama sijakosea St George. Alikuwa na takwimu nzuri sana, alikuwa ni top scorer, akaenda akajiunga na Mamelodi Sundowns. Akaenda kujiunga na Mamelodi Sundowns, anacheza nafasi ya striker. Kwa bahati mbaya alipata majeraha. Lakini wana mchezaji wao mwingine anaitwa Abel Yalewi. Huyu bwana anachezea pale kwenye klabu ya Zed nchini Misri, Egyptian Premier League, yuko pale nchini Misri na yeye pia ni striker. Sema kwa bahati mbaya pia huenda ana majeraha, hawakuweza kumjumuisha. Kwa jana ile first 11 hata wachezaji waliokuwa benchi ni mchezaji mmoja tu ndo ambaye alikuwa achezee kwenye ligi ya ndani ya Ethiopia.
Hao ndio Wahabeshi kwa uchache kutoka kwake Shalom Shalom, ambao jana wametutoa jasho.
Basi sawa.
Wametutoa jasho. Sasa
Watanzania tukae tutafakari kwa kina.
Tunatakiwa tujitafakari, lakini kitu kibaya ambacho naweza nikaongezea hapo, approach ya mwalimu mchezo wa nyumbani iko ndo ambacho kimemwangusha. Mwalimu anatakiwa ajitafakari sana. Haiwezekani unacheza nyumbani unahitaji kupata matokeo alafu wachezaji saba unaingiza wote ni safe minded defense. Yaani wachezaji ambao wanacheza katika nafasi ya kiulinzi, kama sio ukabaji ni ulinzi. Waliokuwepo mbele ni Charles Barua, Mzize na Faisal peke yake watatu, wengine wote ni wachezaji ambao huwa wanacheza katika nafasi ya kufunga milango. Sasa hiyo approach ukiitumia ugenini huwa inalipa, lakini nyumbani, ndio maana jana Stars kipindi cha kwanza shoot on target uone. Shukrani sana, tutakutana ndani ya chimbo kuangalia mchezo huo kiundani, kipi kilitusibu Stars tukaweza kufeli na kipi tukifanya ili tuweze kupata matokeo mazuri katika michezo ambayo inakuja. Na tarehe 10 tunaenda Ivory Coast, tutacheza pale na Guinea. Guinea wamechagua uwanja wao wa nyumbani huo wa Ivory Coast, na wenyewe wapo ugenini na sisi tutakuwa tupo ugenini, lakini wao watasomeka nyumbani. Tunahitaji alama tatu.